Katika ziara zetu za da'wa, alhamdulillah, leo tumeweza kumpata ndugu yetu leo, alhamdulillah.
Toa sauti, toa sauti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Naam, katika ziara zetu za da'wa, alhamdulillah, leo tumeweza kumpata ndugu yetu katika ubinadamu, kuweza kumkaribisha katika undugu wa kiimani, nikiwa na ndugu zangu Ustadh Muhammad Said Hassan, Salim Ngugi, ndugu yetu pia
Ali Kito Ali.
Ali Gitonga na mimi Al-Akh Ismail Wachira. Inshallah leo tutamfikisha shahada ndugu yetu ambaye ameukumbatia Uislamu, ameamua kuchukua fursa hii kuukumbatia Uislamu katika mwezi wa Shaaban, mwezi wa kheri, wakati Ramadhani inakaribia. Inshallah ndugu yangu, utafuata kama vile ambavyo nitakavyokuwa ninasema, ukiweka kidole chako cha shahada hivi index finger, sawa? Utafuatilia vile nitakavyosema mimi. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
La ila ashhadu anna Muhammadan abduhu
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki,
Nakiri kwa moyo kwamba hapana mola pasipo kuwa na haki,
apasaye kuabudiwa kwa haki,
pasai kuabudiwa na haki kwa haki
kwa haki, ila Mwenyezi Mungu mmoja tu,
ila Mwenyezi Mungu mmoja, Mwenyezi Mungu mmoja tu ambaye ni Allah.
Mwenyezi Mungu mmoja tu ambaye ni Allah. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake wa mwisho.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba Muhammad mja wake mtume wake.
Kwa maneno hayo, ndugu yangu, umekwisha kumbatia Uislamu, hiyo ndio shahada. Labda katika majina ungependelea jina gani? Kwa majina ya Kiislamu yako mengi hapa, kuna Salim, kuna Muhammad, kuna Hassan, kuna Ismail, kuna Ali, kuna ndugu yako hapa Abdurrahman.
Mimi ningemwambia achukue Shabani sababu tuko ndani ya mwezi wa Shabani.
Shaban, unaoneleaje?
Shabani kuna Ramadhani.
Na yeye alikuwa anapenda alikuwa anaitwa Moses, sasa anataka kuitwa Musa.
Musa akhala tena alikuwa ni nabii.
Musa, mashaallah, takbir.
Kwa nabii
Sasa wewe uchague Musa ama Shabani?
Allahu Akbar.
Musa, mashaallah.
Musa, Allahu Akbar.
Ndugu yetu ameamua anataka aitwe Musa.
Allahu Akbar. Musa. Mashallah.
Musa alikuwa ni mtume ambaye alifanya kazi kubwa sana katika mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala, na alipata mitihani sana. Kwa hiyo tutakapokuja kwako Mwenyezi Mungu atakupa mitihani, lakini cha msingi simama imara katika imani yako, na Allah atakuzidishia imani yako na atakupa msimamo katika dini yako. Kwa hiyo cha msingi, babako anaitwa nani? Michael. Kwa hiyo utakuwa unaitwa Musa Michael. Jina la babako inabakia pale pale na heshima yake inabakia pale pale, na wazazi wako vile vile utabakia nao waheshimu vile vile. Iwapo kutatokea sitofahamu yoyote, zungumza nao kwa wema, kwa sababu bado ni wazazi wako. Huenda kwa ule wema wako na wao siku moja wakaja wakakupa Uislamu. Nafikiri mpaka hapa takuwa umeelewa. Inshallah, taratibu zingine ndugu yetu Abdurrahman atatuelezea atakuwa na wewe mashaallah, ili tuweze kujua ni mtu ambaye amepata elimu yako ya kimsingi na kujisogeza mbele.
Hiyo na mimi
Karibu sana katika Uislamu ndugu yetu. Hii ndio dini yako.
Karibu sana Musa, mdogo wangu.
Salam ya salam, mashallah habibi.
Step ya kwanza pia jamii achukue certificate ya Kiislamu. Alafu kitabu ya swala utaangalia angalia, alafu unaweza enda kuja kuangalia pa kesho. Kwa huyu mama umuulize kuna kitabu yote umeachua ya swala? Huyu mama kesho kitabu ya swala ile
Jamia Moscow.
Jamia Mosque kwanza apewe certificate, hawarecognize certificate ingine isipokuwa ya Jamia. Wampeleke achukue kwa sababu ya mambo kitabu, sisi tutashughulika sisi,
Jamia hiyo kitabu ya sala kumpeleka alafu pale kwa.
alafu mpeleke pale kwa Abdurazak, hiyo msikiti ya Abdurazak mkabla Ndokia, kuna hiyo nini iko na mnara. Karibu Musa.